Bado tunaendelea kuletea mahojiano na mazungumzo kutoka kwa viongozi wa kanisa ngazi ya juu kabisa. Umetoka kumsikia mwezeshaji katika kikao hiki cha leo ambapo kanisa la AICT likutana na Compassion kwa ajili ya mazungumzo na kupitia mambo kadha wa kadha katika maendeleo ya kanisa. Niko na katibu mkuu wa kanisa la AICT mchungaji na mwalimu Joseph Fares Mtebe ambaye pia naye ameshiriki katika kikao hiki siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana. Ndio, ukuruba unauzungumziaje ukuruba kati ya kanisa la AICT na shirika hili la Compassion mpaka hivi sasa kanisa liko na miaka 115?
Tunamshukuru Mungu kati ya washirika wenza ambao tumeshirikiana nao. Compassion sasa tumeshirikiana nao kwa muda mrefu, na matunda ya ushirika wenza huu tumeyaona. Tumeona jinsi ambavyo tumewahudumia kundi la watoto, lakini pia la vijana. Tumeona jinsi ambavyo tumegusa familia masikini. Tumeona jinsi ambavyo tumejaribu kusaidia elimu kwa watoto kupitia misaada mbalimbali ambayo imekuja kwa kanisa kutoka kwa mshirika wenza Compassion International na hasa kwa tawi lao hili la Tanzania.
Ndio, kwa mujibu wa maelezo ya mwezeshaji tukizungumza naye leo, amesema ushirikiano huu umekuwepo zaidi ya miaka 10 sasa na pengine ikifika 18. Unazungumziaje kama katibu mkuu wa AICT mafanikio chanya yaliyopatikana kwa takwimu zilizopo? Lengo lililopo kwa shirika linafikiwa inavyotakiwa?
Lengo linafikiwa na kuna changamoto ambazo tumeendelea kuzishuhudia, na kwa kweli ndiyo moja ya sababu ya kukutana hivi pamoja na watendakazi, wachungaji ambao ni wasimamizi wakuu wa shughuli za kanisa kwenye maeneo ambapo shughuli hizi zinatekelezwa, lakini pia na washirika wenza wenyewe Compassion, ili kujaribu kuonyeshana maeneo ambayo kama tukiyaboresha vizuri yanaweza kutusaidia. Kwa hivyo tumezungumza kwa kina kwamba pamoja na mafanikio ambayo tunaweza kuyataja, lakini kumekuwa na changamoto mbalimbali za baadhi ya watu kutokuwa waaminifu kufuata makubaliano yetu tuliyowekeana pamoja na washirika wenza, na kwa hivyo kwa namna fulani kukatisha tamaa. Lakini hata hivyo tumefikiri bado hatuwezi kuacha kufanya vizuri kwa sababu lengo ni jema. Tumeyaona matunda ya kazi hii, tumeona jinsi ambavyo makanisa ambayo yanayo huduma hii yameigusa jamii inayozunguka kanisa katika maeneo haya. Na kwa hivyo inakuwa ni sehemu moja ya uinjilishaji kuzifikia jamii hizi ambako watoto hawa wanatoka. Na hilo ndilo kusudi kubwa hata la Compassion International. Kusudi kubwa sio kusaidia tu mambo ya kimwili, lakini sana kiroho, ili watu wamjue Mungu, watoto hawa wakue katika kumjua Kristo.
Mara kwa mara unaposimama ukihutubia umekuwa ukisisitiza umoja kwenye kanisa, lakini ukisema kanisa hili ni tajiri, na tunavyofahamu tajiri hahitaji msaada, anatoa msaada. Hapa vipi? Ni sisi tumewatafuta Compassion ama Compassion umetutafuta sisi?
Kimsingi Compassion ni huduma ambayo ni ya matendo ya huruma. Sasa hutafuta watu ambao wanaweza kuwa na malengo mfanano na wao. Na hii haimaanishi kuwa sisi kama sisi hatukuwa na utaratibu wa huduma za mtoto. Tunayo katika mfumo, pengine tulifanya katika mfumo ambao sio sawa na approach na namna ambavyo wao wanaichukua. Sisi tumekuwa tukiwasaidia watoto kupitia madarasa ya shule za Jumapili na namna zingine ambazo tumefanya vipindi vya dini mashuleni kwa maeneo wanayofundisha. Lakini kuja kwao hakumaanishi tu umaskini wetu, ila nadhani ni kuongeza nguvu na kujengeana uwezo ili kuona huyu mtoto anasaidika. Kwa hiyo kwetu sisi ni faida, ingawa wakati mwingine haionekani sana, lakini wajibu wetu sisi kanisa kuangalia hii rasilimali fedha au vitu vinavyopatikana kutoka kwa washirika wenza vinatumika vizuri kwa ajili ya manufaa ya kanisa kwa ujumla. Ninapozungumzia kuwa kanisa hili si maskini, pia ninamaanisha kwa sababu utajiri sio fedha tu. Tuna ardhi kubwa ya kutosha, Tuna miundombinu mingi ambayo tukiiweka vizuri basi mambo yetu yanaweza kukaa sawa sawa. Lakini pia tunapokutana na washirika wenza kama huduma ya mtoto Compassion, ni vizuri kanisa lijitambue lenyewe kwamba kuna siku ambayo haya mashirika hayatakuwepo. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza kuiga haya na kuchukua mambo mazuri ambayo yanafanyika na hatimaye yawe ya kanisa, sababu huduma hizi ni za kanisa. Hawa ni watu wanaokuja kutuunga mkono tu.
Nini neno lako la mwisho ukiangazia mambo haya matatu ambayo huwa unayasema pia, kanisa kujieneza, kujitawala, kujieneza na kujiendesha, tukiwa tunamaliza mazungumzo haya?
Neno langu la mwisho ni kwamba kila mtu alipende kanisa hili. Kila mtu awe sababu ya mafanikio ya kanisa hili. Kila mtu awe mwaminifu kusimamia rasilimali za kanisa hili ambazo ni nyingi, na kwa kweli tunakoelekea sasa ni kuzuri sana, na mimi ninasema kwa kujiamini kwamba hii miaka michache inayokuja kanisa letu mtazamo wake utakuwa ni tofauti kabisa.
Nikushukuru sana.
Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuendelea kusaidiana na sisi kufikisha ujumbe huu mzuri.
Amen.